Tumefika leo Arusha. Kikosi kizima tupo salama, wachezaji wote tupo vizuri kabisa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa nahodha. Karibu madam.
Kapteni, kwanza poleni kwa safari pia, lakini kwanza tukikumbuka mchezo wa mwisho mlisare katika uwanja wenu wa nyumbani, pengine nyinyi kama wachezaji, kipi ambacho mlizungumza na matamanio yenu makubwa hasa kuelekea mchezo huu wa ugenini, kuzikosa alama tatu nyumbani, pengine labda mpango wenu katika alama tatu za ugenini?
Mchezo uliopita ulikuwa dhidi ya Azam. Ulikuwa ni mchezo mgumu, kama nafahamu ulikuwa ni Mzizima Dabi. Hatukuweza kupata matokeo ambayo tuliyatarajia. Lakini kama wachezaji tumezungumza kwamba ile game imeshakwisha na focus yetu ni kuelekea game ya Coastal Union ambayo itafanyika kesho, na kikubwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo tuliweza kuzipoteza katika mchezo wa Azam.
Karibu.
Hakikisha kwamba tunasogeza wenzetu karibu. Kama walivyosema kwamba asilimia kubwa ya kikosi sasa hivi ni wachezaji wapya, lakini kwa muda mchache ambao wamefika, lakini unaona kabisa kwamba timu imeunganika, na kazi kubwa ambayo inafanyika ni kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao tupo tokea muda mrefu tunawaunganisha wenzetu kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja na tunafanya kazi ambayo viongozi wetu wametuagiza na mashabiki wetu au wapenzi wetu wanaitarajia kutoka kwetu.
Swali la mwisho hapo.
Asante. Kapteni, wewe unacheza kwenye safu ya ulinzi, mnajisikia namna gani pale ambapo wachezaji ambao wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji wanapokuwa nafasi nyingi zinatengenezwa lakini hampati magoli, lakini wakati mwingine timu ina concede goli inatoka sare au saa nyingine kupoteza? Huwa nyinyi kama wachezaji mnaambiana nini, lakini mnajisikia?
Kikubwa nafikiri swali hilo sana sana ni linahusu sana walimu, na kwa binafsi kama wachezaji nafikiri kuna wakati unaweza kukuta mechi imeisha lakini matokeo kafunga labda beki, lakini kikubwa inakuwa timu imepata pointi tatu, alama tatu ambazo zinakuwa zina umuhimu sana. Kwa hiyo katika mechi wakati mwingine strikers wetu wanakuwa labda wana wakati mgumu, wanashindwa kupata matokeo au kupata kile ambacho wao wanakitarajia, na mechi ikaweza kuisha kwa labda kwa sare. Lakini kikubwa tunaangalia kama timu kuhakikisha kwamba tuna perform kwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.